Klabu ya Manchester City imelaani vikali vitendo vya baadhi ya mashabiki wao kuharibu basi la klabu ya Liverpool wakati basi hilo lilipokuwa likitoka katika uwanja wa Etihad siku ya Jumamosi. Taarifa ambayo imetolewa na Manchester City inasema kuwa matukio ya namna hii hayakubaliki, tutashirikiana na polisi katika uchunguzi. Klabu ya Liverpool imeeleza kuwa kitu chenye mfano wa tofali kilirushwa kutokea katika makazi ya watu mara baada ya mechi ambayo Manchester City ilishinda kwa mabao 4-1. Tukio hilo lilitokea katika mtaa ulioko nyuma ya uwanja na kupasua kioo cha basi. Tayari polisi katika jiji la Manchester wameanza uchunguzi. Wakati huo huo, Manchester City wao wanasema kwamba wamesikitishwa na nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa na mashabiki wake wakati wa mechi kwa lengo la kuikejeli Liverpool. Taarifa hii na inukuu inasema, tunajutia kosa lolote ambalo nyimbo hizo zinaweza kuwa zimesababisha mtafaruku, na tutaendelea kufanya kazi na makundi na maafisa kutoka kwenye klabu zote mbili ili kutokomeza nyimbo za chuki katika mechi, imesema Manchester City. Sasa hicho ndicho ambacho pia kimewakumba Liverpool, basi lao kuwa limeharibiwa na mashabiki wa Manchester City, pamoja na yote wakiwa pia wamelambishwa kichapo cha mabao 4-1. Mashabiki wana roho ngumu hawa. We mtu umemshindilia bao 4 na bado anamharibia basi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.